Da, wanangu wanawake hao wanangu. Wanawake wanazingua kishenzi wanangu. Wanawake wanaambieni hao.
Oya babu, mbona kama hivyo? Mbona tukuelewi mwanangu? Umekuja umesimama unapiga piga kelele, unatoa povu tu, umechukua jiwe umeweka chini hapo, usalimii watu nini? Mbona sio kawaida yako? Tatizo nini babu? Tuambie basi na sisi tupate kujua, tukusaidie vipi? Oya, mbona kama hivyo babu?
Da, wanangu wanataka Kiswahili naambieni hao wanangu hao. Wanazingua kishenzi wanangu, sio asili wanangu. Mtu unamwachia hela ya kula vizuri fresh, unamwelekeza fanye kile fanye kile, lakini ukirudi ameenda tofauti kabisa jinsi ulivyomuelekeza. Mwanangu anazingua kishenzi wanangu, sio sina nakwambia kicha yangu yani. Wanazingua kinoma wanangu wao wanawake hao. Miausho kishenzi mwanangu.
Hebu nisikilize. Kinachonisikitisha kwetu sisi wanaume, hatujui kwa nini mwanamke amekuja kuolewa na wewe au kudeti na wewe. Tunachokifikiria sisi ni kwamba amekubali kuolewa au kudeti na wewe kisa tu atatue shida zake za kimaisha, kitu ambacho sio kweli. Hebu jiangalie wewe kwanza. Je, ni kweli unaweza kuzitatua shida zake wakati hata wewe mwenyewe za kwako zinakushinda? Na sio kwamba hajui kama kipato chako ni kidogo, anajua, lakini bado amekubali kuwa na wewe. Anamaanisha kwamba wewe ndiyo chaguo la moyo wake, wewe ndiyo mwanaume wa ndoto zake. Mwanamke humhitaji mwanaume anayejua wajibu wake wa kuiongoza familia na mke. Mwanaume anayeongoza familia yake thabiti humfurahisha mke wake na huthibitisha kuwa yeye ni mwanaume na sio mtoto wa kiume. Mpende mkeo kwa dhati, kwa kumdhihirishia kuwa ni yeye pekee, hakuna zaidi yake, na sio kumwanikaanika vijiweni na kumdhalilisha. Unamshusha thamani yake kwa kumtunzia siri zake ni wewe. Yeye anajua amepata mwanaume mwaminifu, kumbe amepata Juma Lokole, kutwa kumsemasema tu vijiweni.
Oa.
Oya nini? Si huijui thamani ya mke wako? Hapa kijiweni sisi wote tulikuwa tunamheshimu, si ndio? Ndio. Lakini vipi sasa? Nenda huko, mheshimu mkeo.